Madhara yake kuu ni ile tunasema ya kwamba kuna wale ambao ukiona sahii wanazaliwa sahii, tunazaliwa na magonjwa mbalimbali ambayo zingine hazikuwa hizo enzi. GMO inaleta madhara ya siku zingine zijazo za muda, kwa kuwa wanaleta magonjwa ambazo pengine haziwezi katibika. Kuna watoto ambao wanazaliwa na viungo tofauti tofauti ambazo haziwezi eleweka, pengine uende hospitalini wamekosa hata matibabu kule. Kwa hivyo tunahimiza serikali, tafadhali waanze kuchukua muda wajumuishe washikadau wote kwa hii issue ya GMO, watu wote wapate kujua kile ambacho inahitajika.
Hatuwezi kuanza kukimbilia mambo ya GMO, na kuna alternatives zingine zenye tunaweza kutumia ili kupata chakula kwa nchi yetu. Kwa mfano kama wakulima wa Trans Nzoia na kule Uasin Gishu, kuna sehemu nyingi sana ambazo tunaweza kupanda vyakula bila kutumia teknolojia ya GMO na tuweze kuweza kufikishia Wakenya wengine. Ile tu serikali ingefanya ni labda kutengeneza mambo ya infrastructure ili wakulima waweze kupeleka vyakula vyao mahali ambapo wanataka. Ile mahindi haiwezi kukua mbegu tena, inaua ile sehemu ya mbegu yenye ingeweza kutumika wakati mwingine. Sasa unakuwa mfungwa kwa ile kampuni ambayo inauza hiyo mbegu. Alafu pia iko na ile ingine inaitwa traitor technology, ambapo kwamba hutaweza kupanda mmea wowote bila kutumia madawa yao, na sasa hiyo inakuwa ni ile tunaita modern slavery.
Mimi hii mambo ya GMO siwezi kuikimbilia, na si vizuri serikali kuikimbilia, itatuletea madhara. Hii vyakula ambayo imekusiwa hapa, tunajua ilipandwa wapi, ilipaliliwa na nani na namna gani, na inatengenezwa namna gani kama chakula. Hiyo hatuwezi kuwa na shida hata ya magonjwa. Kwa hivyo mimi GMO si vizuri kwa hii hali ya kulinda utamaduni wetu, si vizuri kuikimbilia.
And our stand on GMO is that we are advising the government to look at the food security in wholesomeness. What I mean is this, that when we talk about the BT maize, the government need to give us responses in terms of what is the effect on the ecosystem. How safe are our indigenous seed in terms of the bee pollination, what the safety in the entire ecosystem. And we are calling on the cabinet in terms of our constitution, the Article 11, Section 3B. We are told that the parliament will enact a legislation that will protect the indigenous seed and plant varieties for the community and the use of the community.